Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli huu ni msiba kwa wakazi wa Mombasa County, hususan Mombasa, kwa ndugu yetu Waziri Bwana Mbwarale. Juzi kulikuwa na mjadala mkali sana katika idhaa fulani kuhusu PS wa elimu alipokuja hapa kuangazia jinsi wale Mombasa vile ilivyo feli. Akaulizwa kwa nini PS wa education amekuja hapa wewe hukuitwa? Sikizeni kauli ya Bwana Mbwarale kusema kuwa yeye hahusiki na elimu hiyo, yeye hahusika na ECD, kumaanisha huyu ni waziri wa ECD, si waziri wa primary wala secondary. Hii danganya toto. Mbwarale ni waziri wa ECD na nini na hizi vyuo vya kiufundi, lakini skuli hakuna lolote atakalo, hawezi hata kusimamisha mwalimu, hawezi hata kumpeleka mwalimu kumuuliza swali lolote, kulingana na kauli ya nani? Ya Mbwarale, kwamba yeye ni waziri wa ECD. Kwa sababu ni jambo la kutamausha kama shule ya Serani mpaka leo. Basi msifanye karabati Machele, piga rangi tu ile Serani, ile hali ambayo ivutie wanafunzi pia, kilio huna Machele. Sasa hizi pesa za CDF wazifanya kazi gani kama shule zote ndani ya Mvita zimefeli? E Chuda E Hamisi E. Sasa wewe Machele waweza kukaa na walimu kiasi gani mkaleta ilmu ikawa nzuri, kama kweli waziri wa county government ni waziri wa ECD? Ni jukumu lako wewe mbunge, kwa sababu pesa unazopewa ni za elimu hii ya primary mpaka secondary. Leo kuna mbunge gani ndani ya Mombasa hii ambaye ashakukaa na walimu kujua tatizo ni nini? Hata huyo governor shule ya Serani amesomea, hata kupiga rangi kuikarabati wapi? Ndio mjue Mombasa tumefeli. Kazi yao ni Raila, Raila na yeye, yaani watu wazane wafeli, kazi yao iwe nkupiga kura, si maendeleo ndani ya Mombasa. Ndio kulingana na kauli zao viongozi. Watu tulitamaushwa sana katika idhaa kwamba Bwana Mbwarale kumbe ni waziri wa ECD. Sasa mimi na ufahamu wangu mimi, Mbwarale alikuwa mwalimu wa university. Mwalimu wa university yuaja kuwa waziri wa ECD. Bwana Mbwarale, tuna kauli yako sisi Bwana Mbwarale, kauli yako uliozungumza kwa idhaa kwamba wewe wahusika, mambo yako ni ECD. Sasa hizi basari ambazo uko mkitoa, ukidanganya watu kwa maidhaa, gavana mfanya hivi, basari hivi, kumbe wewe ni waziri wa ECD. Bwana Mbwarale, wewe ni waziri wa ECD kulingana na kauli yako. Alafu twamuona mbunge wa Likoni asema, oh, watu wajiandikishe ODM kupiga kura. Huku kwako wewe unazopewa pesa za CDF, wewe Mishimboko, ni kuimarisha elimu ndani ya Likoni. Sasa Likoni ya zai, ili wakazi wa Likoni wawe wengi wapige kura, si kuzalisha kazi masomo. Viongozi gani nyinyi? Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba nimetamaushwa na ndugu yetu akidhalilika, akidhalilisha umma wa Wakwale na Wapwani kwa jumla, Bwana Issa Boy akipiga magoti kwa Bwana Raila Odinga ati oh, ng'ombe akivunjika guu hurudi zizini. Wewe Issa Boy, wakazi wa Kwale wanapovunjiwa ardhi zao kudhulumiwa, hatukumwona Raila Odinga hapo. Kule bara Raila Odinga Nairobi aliwahi kwenda kutetea pale mpaka akaleta Singembingo. Hapo Kwale wamevunjiwa mara ngapi wakazi wa Lamu ardhi zao na nyumba zao? Wewe Issa Boy wadhalilisha umma wa Wapwani. Raila Odinga huyu kwana amewaroga kiasi gani nyinyi wa viongozi wa Pwani? Kisha Mheshimiwa Abdulswamad awaambia wakazi wa Tana River 227 mpigie chama cha ODM. Huu maskini mlionao nyinyi ndugu zetu wa Tana River atakwenda mshtakia Mungu. Hapa Mombasa nakuuliza Mheshimiwa Abdulswamad, Haya masala unayoyafanya Mombasa tumshtakie nani na sisi? Manake unayoyafanya wewe hayajafanywa. Huyo gavana wa Tana River hajawahi kuleta Mbosso. Wewe watuletea Mbosso yale yale ya mwenzio wayaleta hapa. Sasa Mombasa hii elimu hii itatoka wapi? Kama unapopita step moja mbili ni mikoka, wine and spirit nyingi. Wine and spirit maduka yao ni mengi kushinda shule, na wewe ulituambia haja yako ni pesa. Sasa wewe huna imani na watoto hata kwa mazombi, wewe huna shida. Mheshimiwa Abdul Swamad, kulingana na kauli zako, vijana hata kama mazombi huna shida, wewe huna shida kabisa. Kwa hiyo sisi tunakwambia Mheshimiwa Abdul Swamad, elimu ni mfunguo wa maisha, lakini ukule bara huoni. Kitu cha mwisho ndugu zangu, na ama kitu cha tatu ni kwamba wakazi wa Jomvu wanadhalilika barabara hii ya kuingia Jomvu Mikanjuni. Hakika unawadhuru wananchi wa Jomvu. Jamu kila mara ndugu yangu, wewe ni Muislamu, jambo linalokuudhi wewe jua na mwenzako linamuudhi. Hakika hiyo ni biashara yako, si biashara ya wakazi wa Jomvu. Sio uwaudhi kwa jamu kwa sababu ya biashara zako. Waziri Osman, tunakwambia hakika anatudhuru sana ile barabara kama ambaye ni yake yeye, si ya wakazi wa Jomvu anavyoifanyia biashara. Biashara ni zake, si za wakazi wa Jomvu bosi. Kwa hivyo hili jambo tumenyamaza mpaka sasa, tutapika bwana. Hakika kama ni utajiri ni wako, lakini kwa Mungu tuko sawa. Wewe utakwenda na sanda na pamba, na mimi nitakwenda na sanda na pamba. Sio uwatie dhiki ndugu zetu. Leo vumbi Jomvu kibao. Asubuhi hii mkazi wa Jomvu anapiga deki mpaka saa 12 anapolala, kelele, vumbi, hakika jamu kiama. Sasa wewe ndugu yangu wawasaidia vipi watu wa Jomvu wewe? Hakika bali wawaumiza wakazi wa Jomvu na jamu zako. Huwezi kujipanga, hatujakataa ni biashara zako, lakini hii jamu unayoisababisha wewe hakika yatudhuru sisi kama wakazi wa Jomvu. Kwa hiyo Waziri Osman, hii ni biashara yake huyu. Hakika tunakuomba Waziri Osman, hii barabara ni ya wananchi. Ama hii Mombasa kuna wenye Mombasa na wenye kukodishwa Mombasa. Waziri Osman, tunakwambia hakika huyi mambo tunataka ikome, kwa sababu tumechoka na majamu ndani ya Jomvu kwa sababu ya biashara zako. Kitu chengine ndugu zanguni, tunasikitika sana na tuna furaha sana kwa sababu tuliwaona ndugu zetu wa PAA wakisema PAA iko imara, na ni kweli tulimwona ndugu yetu Albaiti na wenzake wakijinasua kupigania chama cha kipwani nacho kiwe na nini, kiwe na nguvu. Kusadakta kabisa bwana Albaiti ndugu yangu na kusapoti, lakini haya mambo ya kusalitiana ndani ya vyama yako, kwa sababu ndugu yangu Albaiti, kulikuwa na chama chaitwa Mwamko, kilikuwa kina mwamko kweli ndani ya pwani, mpaka ndugu zetu walioko Ulaya sehemu za nje kawa na kichangia kile chama pesa. Ndugu yetu Abu Banati ulikuwa katika Mwamko, tuambia zile fedha ziko wapi? Na hiki chama mlikuwa mkituambia registered, hiki chama Mwamko kimeregisterwa sehemu gani ya Kenya kama si utapeli? Tuliona nyinyi kwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe mwapeleka na mapolisi. Kwa hiyo Abu Banati, tuambie hiki chama cha Mwamko kimerejistiwa lini? Manake wale walikuwa kituma fedha wananiulizia wako na M-Pesa zao. Wewe Abu Banati leo utakuwa na uko UDA, maana watu walioko mrengo wa Mwamko wanjigawanya, ndugu yangu Abu Banati, kwa sababu wengine wako kwa Mohamed Ali, wengine wako kwa Sarai. Nyinyi ndio mnaofelisha UDA ndani ya Mombasa, kwa sababu wengine wajua hawa watu ni wale wale wa Mwamko. Ndugu yangu Sarai, hawa watu walioko Mwamko achana nao. Hawa watu ambao wako kwa Mohamed Ali walikuwa kwa Mwamko achana nao. Wana kashfa mpaka wajisafishe. Hatujakataa ndugu zetu, lakini hii kashfa mwajitakasa vipi nyinyi ndugu zetu wa Mwamko? Kwa sababu watu walioko Ulaya wanauliza fedha zao, na hiki chama nikawaambia Google wewe kwa msajili wa vyama kama utakiona Mwamko hakuna. Kwa hiyo ndugu yetu Abu Banati, tuambie masala ya Mwamko. Hawa ndugu zetu walikuwa wakituma fedha ziko wapi? Ama walikuwa kwa mwawatapeli? Leo mmekuwa kwa mirengo, hawa wamekuwa kwa huyu Mohamed Ali, hawa wako kwa Sarai, mnamharibia. Ndio kaona UDA ndani ya Mombasa haizalishi, na UDA imekuwa baridi ndani ya Mombasa kwa sababu Afadhali alipokuwa Kotenge alikuwa kwa kileta hamasa ndani ya Mombasa kwamba UDA iko. Leo Tenge hayuko ndani ya UDA. UDA iko wapi? Kimya. Ndio Tenge atamuuliza juzi, anaambia walioko ndani ya UDA sasa ni mabroka. Ni kweli. UDA alikuwa Tenge akizunguka kila sehemu ya Mwamba huyu, Mombasa hii. Leo iko wapi? Wote wapigania nyadhifa. Nyadhifa wakwambia waregesha pesa zao. Mtumia pesa gani nyinyi kuingia kwa UDA? Mimi nashangaa ndugu zanguni sana kwa viongozi tena wa pwani ambao kama kina Mama Zamzam akituambia kwamba walimu walioajiriwa na TSC ni 6. Sasa kwa nini walimu wawe 6? Hujiulizi wewe kama women rep? Leo nimekwambia Alhamisi, angalia ile zunguka omba omba. Huna vichuzi wa Mama Zamzam akakwambia watoto watasoma wapi? Mtazalisha wapi elimu ya migoka hapa? Unga mtazalisha vipi wa Mama Zamzam? Kama elimu wewe mwenyewe uifuatilizii Mama Zamzam, vijana wote wanainukia inukia kuomba omba unga migoka, wafiri mtakuwa na salama Mombasa hii. Kitu cha mwisho kwa ndugu zetu Waislamu, kuna kiwanja Mbaraki kule kwa kina cha Waislamu, kuna hapa Makadara Ground. Kwa nini na fedha ziko za Waislamu wasijenge hata hospitali? Pesa za wakfu ziko hata hospitali. Make viwanja viko Makadara Ground, kuna kiwanja kule Mbaraki cha Waislamu kimewekwa nini? Michezo tu, hakizalishi. Tumewekewa watu ambao ni manini? Ni ombaomba pale, kusafisha magari, kupanga magari. Juzi jamaa ameibiwa 70,000 pale. Ndugu yangu Alamini, hatukwambii kwa ubaya, twakuweka sawa. Hicho kiwanja mngetafuta wafadhili hata kujenga hospitali, kujenga university. Lakini leo vijana gani wa Kiislamu hapo ndani? Leo mwatuwekea machokora, mwatuwekea watu hapo mpaka mtu anaibiwa 70,000 ndugu yangu Alamini. Ni kwa mambo ya police case. Kwa nini msitafute mfadhili akajenga hospitali, akajenga shule, university ikawa yazalisha, ama mkaangalia mustakabali ya jamii yetu ya Waislamu? Lakini leo michezo, leo sijui nini. Kiwanja nchani kina faida gani kama hakizalishi? Cha tusaidia nini? Mkituambia oh, kuna hospitali ya Mewa, Mewa si ya Waislamu. Kuna mashirika takribani mangapi ya Waislamu yasaidia nini? Kwani hawawezi kwenda kutafuta funds nje kujenga mambo kama haya? Leo umma waangamia, mashirika haya yatusaidia nini? Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni wa kweli. Ndugu yangu Alamini, lazima ulete hamasa, sio ulete hamasa ya kisiasa. Kile kiwanja kifaidishe jamii ya Waislamu. Kiwanja cha Makadara lazima kifaidishe Waislamu. Pale mtafanya Makadara, pesa zilikani zende wapi? Hata Muislamu akawa mgonjwa hazimsaidii. Sasa faida kile kiwanja ni nini? Jengeni shule, jengeni hospitali. Kwa hiyo tunaomba kwa jamii ya Waislamu na mashirika yote ya Kiislamu, hivi viwanja vya Mbaraki, kiwanja cha Makadara Ground lazima viangaliwe. Pesa ziko za Waislamu bwana, na wako Waislamu wataka kusaidia huu ndugu zao Waislamu walioko hapa. Lakini leo mambo ni sijui mpira, ukaenda Mbaraki ni mpira, hakuna lolote. Uwanja mkubwa wa Waislamu kuwasaidia. Uwanja Makadara Ground haujulikani biashara gani yaendelea. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu yangu Alhamisi, sikwambii kwa ubaya, lazima tuhamasishane safari hii, umma waangamia. Lakini Mombasa County tuko na waziri wa ECD. Shukran sana.